Licha ya mvua kunyesha, lakini haikuzuia jitihada za mamalishe mbalimbali kujitokeza katika viwanja vya Mabibo hapa jijini Dar es Salaam na kwenda kuhitimisha msimu wa 4 wa mamalishe kwa 2023.
Kila mtu aweke vyombo vyake tayari.
Waswahili wanakuambia baada ya dhiki ni faraja, na hapa mshindi wetu wa leo anatuambia kitu gani kilichopelekea kuibuka mshindi wa mamalishe kupitia pishi la half cake kwa mwaka 2023.
Nimemtanguliza Mungu. Mbili, nilikuwa ninajiamini, sikuwa na woga. Pamoja nimeona majaji wakitusimamia, lakini sikuwa na uoga. Nilifanya kile kitu ambacho nakijua.
Nimefuatilia mashindano haya toka Mbagala. Bahati nzuri nilienda nikakosa, nikaenda Kigamboni nikakosa, nikaenda Ilala nikakosa. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu nikaja kupata hapa Mabibo. Kwa binafsi yangu mimi napenda kupika, na kila nilipokuwa naenda nikishindwa kwa sikati tamaa. Nasema ipo siku nitashinda. Hatimaye leo Mungu kaniwezesha, nimekuwa mshindi wa pili na ninafurahi sana, na napenda kuwakumbusha wengineo ambao walishiriki kupata nafasi hii wasichoke, wawe na moyo kama mimi na watu wengine.
Jaji mkuu wa shindano la mamalishe kwa mwaka 2023 Peter Jacobo anaelezea vigezo ambavyo vimetumika katika kuwasaka mamalishe katika wilaya zote 5 kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Kupata tano bora, kwanza kabisa tulikuwa tunazingatia vigezo visivyopungua vigezo vitano. Cha kwanza tulikuwa tunahakikisha mamalishe anatakiwa aje na vyombo ambavyo vimekamilika kwa ajili ya mahitaji ya pishi husika. Lakini vile vile tulikuwa tunaangalia kigezo cha pili, mahitaji ambayo ya muhimu kabisa kwa ajili ya pishi husika, kwa sababu kama tunapika kalimati basi tunaangalia, je, huyu mamalishe amekuja na mahitaji muhimu kwa ajili ya pishi la kalimati? Tukijiridhisha tukasema yes, hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya pishi la kalimati, huyo tunampa first priority kuingia tano bora. Lakini pia tunahakikisha anafanya kweli kazi ya mamalishe. Lakini tukikuhoji unaitwa nani, unasema jina lako, unafanya kazi gani, ukituambia unafanya kazi bakery ama hoteli, kidogo umetutoa nje, na tunataka sisi ni mamalishe.
Kampeni ya mamalishe imelenga kumuongezea thamani mwanamke ambaye anajiingizia kipato kupitia kupika, na hapa baadhi ya wadhamini wanaelezea zawadi zao.
Kwa kweli tunawafurahia sana mamalishe, mnajituma na tunaona namna gani mnatumia Bwana Sukari, tunafurahi sana. Lakini kwa ufupi tu, Bwana Sukari inapatikana katika pakti zenye ujazo mbalimbali. Kuna kilo 1, kuna kilo 5, kuna robo plus ambayo unaweza ukainunua kwa shilingi 1000 tu kwenye duka la Mangi. Kuna booster ambayo unaweza kuinunua kwa shilingi 500 tu kwenye duka la Mangi, na sasa hivi kuna kitamtamu mnaipata kwenye maduka ya Mangi pia kwa shilingi 200.
Nimetumia fursa hii kwenu mamalishe kuwapa ofa viwanja vyetu ambavyo vilikuwa vinauzwa milioni 2, saizi tunauza 800,000 kwa ajili yenu mamalishe tu. Na ofa yetu inaisha wiki hii Jumamosi. Miradi yetu iko Bagamoyo, Makurunge, njia panda ya Sadani. Lakini pia tuna mradi mwingine Chalinze Pingo Shule. Kianzio cha mradi wa Bagamoyo ni 500,000, nyingine utalipa kidogo kidogo ndani ya miezi 6.
Mamalishe wote ambao wameshinda kwenye vituo vyote vile vitano, wilaya zote tano, watakutana sehemu moja, watakuwa darasa moja na tutawafundisha, na mimi ndo nitakuwa mwalimu wao mwenyewe pale. Watafika, watapata elimu kuhusiana na swala la chakula, jinsi ya kuandaa chakula, jinsi ya kutunza chakula, yani kutengeneza samani kwa ujumla yote ya chakula.
Kampuni ya Chai Bora kuanzia tumeanza shindano hili kushiriki mwaka 2023, tumekuwa tukiwasupport mamalishe kwenye kuwapa elimu ya kutumia bidhaa mbalimbali ambazo tulizonazo. Mfano tuna cornflour, mamalishe wengi walikuwa hawafahamu namna ya kuzitumia, lakini kwa sasa hivi tunaamini kwamba wamefahamu kwa sababu mamalishe wengi walikuwa wanatumia kwenye shindano hili.
Tuko na mamalishe leo kuwapa zawadi mbalimbali, mtaziona hapo baadaye. Sisi kama Jaden Home Store tunauza vifaa kama vile TV, mafriji, mafriza, water dispenser, tunauza majiko, Tunauza rice cooker, pressure cooker na vitu vingine vyote vinavyotumia umeme.
Leo tunatamatisha kampeni ya Mama Lishe kwa mwaka 2023 na hapa meneja kampeni Anna Sombida anatuambia mikakati kuelekea mwaka ujao wa 2024.
Tunashukuru sana kwa mamalishe wote ambao wamejitokeza kwa mwaka huu 2023 kuja kwenye shindano hili la mamalishe. Tumewapata washindi wetu 15 katika wilaya zote 5 na leo ndo tumefunga. Mwakani tutakuja vizuri zaidi, tutakuja kwa ukubwa zaidi na zile changamoto ambazo tumekutana nazo tutazifanyia kazi. Kwa mimi niseme tu pia nashukuru sponsors wote wa mwaka huu waliojitokeza. Nawashukuru sana na nasema bila wao sisi tusingefanya hiki tulichokifanya. Nasemaje? Mama Lishe 2023 kijasiri zaidi, na tukutane 2024 nguvu zaidi.
Siku 29 zimetumika kuwapa thamani mamalishe 15 ambao walikuwa wamejitokeza katika wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Mwisho wa Mama Lishe 2023 ndio mwanzo wa Mama Lishe ya 2024. Ewe mamalishe ambaye unatazama sasa hivi East Africa TV, tunakwambia kaa tayari kwa ajili ya msimu mpya wa Mama Lishe 2024. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mabibo hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa East Africa.